Taswira iliyopo Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Mwanza kiangali kazini, ikiwa ni nia ya kushuhudia dhahiri utekelezaji wa ilani na ahadi zinazotimizwa chini ya serikali. Hii inamaanisha leo hii mwenyekiti wa CCM Dr. Anthony Diallo amefanya ziara katika miradi ya kimkakati ukiwemo mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kwa ajili ya kujiridhisha na maendeleo yake. Hapa ni Fela wilayani Misungwi, mahala ambapo ujenzi wa reli ya SGR umeanzia, lakini pia ndiyo eneo inapojengwa bandari kavu.
Kufikia mwishoni mwa mwezi wa 10 mwaka 2021, ujenzi wa kipande cha tano ulikuwa umefikia asilimia 4.8, ambapo mkandarasi ameendelea kuleta vitendea kazi, mashine za kujenga.
Kupitia ziara ya kiongozi huyu imekuwa ni fursa kwa wananchi ambao wamejitokeza kusimamisha msafara wake kwa dhamira njema ya kutoa kilicho moyoni mwao.
Sisi hapo toka mwezi wa sita mkuu hapa, lakini tunaomba sisi ajira yetu, kwa nini mzee haendi kasi?
Lakini sasa hivi tunaenda mwezi wa tatu unaisha, hata nusu ya watu wa ajira hatujapata ajira. Kuna madereva washatestiwa hapa na muda mrefu, kuna maoperator washatestiwa na muda mrefu.
Hapa mwenyekiti Dr. Diallo amewahakikishia wananchi kupata fursa kupitia mradi huo, huku akiitaka serikali kushughulikia kusimamia mkataba wa mkandarasi ili utimizwe kwa kuzingatia makubaliano.
Nimempa maelekezo DC afuatilie kama wanafanya kama ilivyo kwenye mkataba, kwa sababu kwenye mkataba unasema ajira hizi za kawaida ambazo hazihitaji mtu ana qualification ya ajabu zitolewe kwa watu walio maeneo ya karibu.
Pamoja na ujenzi wa SGR, Dr. Diallo ametembelea mradi mwingine wa ujenzi wa daraja la JPM unaotekelezwa maeneo ya Kigongo Busisi mkoani Mwanza. Maendeleo ya mradi huu umefikia asilimia 31.1 ikilinganishwa na asilimia 46 ya mpango wa kazi.
Nguzo ya kwanza na ya pili upande wa huku Kigongo, upande wa Kigongo zimeshakamilika na nguzo za msingi yani piles 190 kati ya 804 zimeshajengwa na kukamilika.
Mtazamo kwa mwenyekiti baada ya kutembelea mradi huo, anathibitisha ukweli ya kwamba mradi upo sawia na kupinga maneno ya baadhi wanaodhani mradi unahujumiwa.
Hujuma haipo. Sababu za nguzo nyingine kuwa fupi, nyingine ndefu zimeelezwa vizuri sana. Kuna sehemu nyingine kuna miamba chini wamekuta wakaona hamna haja sababu ya kuibomoa. Kwa hiyo daraja nani nguzo za daraja zinaishia kwenye hiyo sehemu. Lakini kuna sehemu nyingine nguzo inabidi iende zaidi kuliko walivyotegemea kwa sababu ni tope tu, unakuta mwamba huko mbali.
Mradi wa ujenzi wa daraja la JPM umegharimu fedha zaidi ya bilioni 700 na unatarajiwa kukamilika Februari 24 mwaka 2024. Sudi Shabani, Star TV, Mwanza.
Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote, wakati wowote.